Tunaelekea sasa katika kaunti ya Mombasa. Mwenzetu amesimama kidete hapo ni Francis Mtalaki ambaye atatufahamisha juhudi tu ambazo zinaendelea kwa hivi sasa, ikiwa ni kampeni ya kunadhifisha bahari ya Hindi ambayo imeanza kutekelezwa mjini Mombasa. Mradi huu ni wa ushirikiano kati ya mashirika kadhaa yasiyokuwa ya kiserikali ambapo inaongozwa na shirika linalohusika na masuala ya mazingira katika Umoja wa Mataifa hapa nchini. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki kama alivyosema yuko pembeni tu. Zoezi limeanza na limevutia kina nani, wananchi ama ni mashirika peke yake?
Naam, asante sana kaka Nimrod. Ni kwamba zoezi limekwisha anza rasmi na limevutia watu wengi tu. Kuna wale maafisa kutoka Wizara ya Mazingira pamoja na wakazi wa kaunti ya Mombasa ambao wengi wao labda hufanya biashara katika eneo hili la Pirates ambapo shughuli nzima inaendelezwa kwa sasa. Na tumeweza pia kuona ile boti ambayo nimeweza kutengenezwa kwa kupitia plastiki na imetengenezwa na bwana kutoka kaunti ya Lamu, na lengo lake ni kuweza kutoa hamasisho kuhusiana na kuweza kuboresha mazingira ya ufuo wa ukanda huu wa Bara Hindi, pamoja na masuala ya kuweza kwamba bahari imeweza kuwa safi na umuhimu wake ni upi. Lakini muhimu zaidi, nipo na katibu katika masuala ya bahari ambaye ni Nancy, bwana Bi Nancy anaweza tueleza mengi kuhusiana na hili. Labda katika hafla hii mnalenga kudhamiria nini kama serikali ya kitaifa?
Hapa tuko na dhamira mbili. Kwanza, kusafisha bahari yetu, mazingira yetu ya bahari, kisha kufundisha pia kwa watoto, kila mtu waone kwamba tuna jukumu ya kuweka masilahi yetu, mazingira yetu ya bahari yakiwa safi. Na kama mnavyoelewa, plastiki ndio shida kubwa sana ya bahari, maana haiishi na maisha marefu. Kwa hivyo ikiingia kwa mazingira ya bahari inaumiza, inaingia kwa food chain hivyo, na tunaikula, maana itatufikia sisi na itatufanyia madhara kama binadamu. Kwa hivyo tukiweza kuwa na innovation kama hii ambayo inaweza kupatia maisha second life tuseme, kwa hiyo plastic inasaidia sana, maana inatuonyesha kwamba tunaweza kuitumia kwa manufaa nyingine isipokuwa tu kutia madhara. Kuona hili boat, hili dau ambalo limekuwa ni kama kielelezo, maana dau ni chombo ambacho kimetumika kwa bara Hindi kwa muda mrefu. Sasa likiwa linatumika kwa hii innovation inatutia raha sana kama serikali, wana Kenya, na kuonyesha kwamba tunaweza kutumia plastiki kwa use nyingine nzuri ambayo ni ya manufaa. Inasaidia kutoa hiyo kutoka kwa mazingira, kisha inatuonyesha kwamba innovations, we are still the home of innovation as a country. Tulifanya M-Pesa, sasa hii ni nyingine ambayo tunatumia. Then most important, kwa sasa tuko na pressure nyingi sana from the international maritime regulators. Last year IMO ilitoa initiative ya kutoa climate change effects into the maritime sector. And mwezi kwa ile kampuni ya MEPC, Marine Environment Protection Committee, wametilia emphasis kuja na innovations za plastic kutumika kwa manufaa mazuri, sio tu kwa vizuri. Kwa hivyo tunajiona tuko in line with history in making use of innovation for effectiveness.
Tunaona pia kando ya bahari kuna biashara ambazo zinaendelezwa ama wanatumia plastiki, kuna viti pia kuna bidhaa ambazo zinatumia plastiki. Katika kuboresha na kuangalia pia biashara zinazoendelea katika ufuo wa Bara Hindi haziwezi kuathirika, Wakenya wanaweza kupata mapato na pia wameweza kudumisha mazingira. Mtaweza kutafuta mwafaka kwa njia hizi mbili kivipi?
Kama umeona, hii ni initiative ambayo imeshikanisha serikali viungo vingi, Environment Ministry. Umeona pia CEC wa Environment wa county. Kwa hivyo serikali ndogo, serikali kuu, tuko na lengo moja. Hatutaki kuumiza wananchi kwa biashara zao, lakini pia tunataka tuwe na innovative ways ya kutumia hizo plastiki, sio tu kuzimwaga tu ovyo ovyo. Lakini kisha umesikia kama Expedition Flip Floppy Expedition wana nia ya kutengeza boti nyingine ambayo ni kubwa zaidi, dau nyingine ambayo itakuwa 20 meters. Kwa hivyo plastiki haitakosa kazi yake ya kufanya, lakini mwananchi pia naye anaweza kuendelesha biashara zake na riziki yake.
Na pia jambo lingine ni kuhusiana na hii boti ambayo yule bwana ameweza kusema yuko na lengo la kuweza kujenga dau ama boti la mita 20. Na sasa malengo yale tunaona kwamba ni mwamko mpya kuhusiana na biashara za bahari, shughuli za bahari. Mtaenda kupiga jeki masuala kama haya kivipi kuona kwamba bahari imekuwa safi na kila anayezuru katika eneo hili ameweza kupunga unyunyu na kuenjoy kile ambacho kipo hapa katika ufuo wa bahari Hindi?
Okay, kama umesikia na kama mwenzangu pia alisema PS wa Environment, hili ni initiative ambalo limeunganisha viungo vingi vya serikali. Kwa hivyo tutaendelea kuungana, tunajifundisha pia. Kama umeona niko hapa na marine engineer wangu wa Kenya Maritime Authority, unamwona ni kijana mdogo. Tuko na wengine naval architects pia na wengine ambao bado wanasomea. Kwa hivyo hii pia ni njia nyingine ya kupata ujuzi kwa wao, ujuzi wa kesho, because innovation inamaanisha nini? Kutumia old nini idea ile ya zamani unaongeza tena na mambo mapya, mafikira mapya. Na kwa hivyo hii ni opportunity nzuri ya academia working with our universities pia. And it comes at an opportune time wakati tumeanzisha kurasa mpya ya masomo ya nini tuseme nini maritime studies. Umeona juzi rais ameteua Bandari College kuwa a center of excellence, imekuwa standalone institution, na kwa hivyo hii innovation inakuja wakati mzuri ambapo serikali imetia kipaumbele mambo ya usomi wa sekta hii. Kwa hivyo hii itasaidia, wacha tuwe kama nchi, sisi ndio tunapatia ujuzi huko nje, sio wakati wote kuwa ni sisi tunapokea. Kwa hivyo hii ni very good opportunity na platform nzuri sana ya kuendeleza hili somo.
Asante sana Binansi. Naam, ni katibu katika masuala ya bahari na biashara ambazo zinaendelea katika ufuo wa bahari Hindi, na anasema kwamba hatua kama hizi ambazo zimeweza kufanywa na kijana huyu kutoka kaunti ya Lamu pamoja na wahandisi mbalimbali wanalenga kuendelea katika hamasisho lao ambalo litakuwa linaelekea katika eneo la Zanzibar, ni kilomita kama 500 hivi kutoka Lamu. Wametoka Lamu wakakuja katika maeneo ya Malindi, Kilifi, sasa wapo katika kaunti ya Mombasa, na ni hamasisho ambayo inalenga kuboresha mengi kuhusiana na utunzi wa mazingira na kuweza kuona kwamba hali ya mazingira katika ufuo wa bahari Hindi imeweza kuimarika zaidi. Muhimu zaidi ni kwamba katika safari hii pia wapo na malengo, lakini muhimu ni kwamba wale washikadau ambao wanakuja kwa karibu kuona kwamba malengo yake yameweza kuboreka zaidi, kama wanavyosema kwamba mradi wa M-Pesa ulianza katika taifa la Kenya, na hii leo basi mradi kama huu wanalenga kuupanua ili mataifa mengine yaweze kujumuika nao na kuweza kuchukua kwa uzuri na kuona kwamba wameweza kuboreka zaidi. Mimi ni Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa. Kwako Nimrod.